Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sijui ni saa ngapi, nafikiri ni kitu saa 9 na imekuwa wakati mzuri tu. Tunashukuru Mungu. Mi namshukuru Mungu, amenipa uzima, amenipa uhai, amenipa nguvu. Najisikia kabisa nina amani katika Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa afya ambao amenipatia. Namshukuru Mungu kwa mema ambaye amenijalia. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa furaha amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenionekania, amenijalia na ameonekana katika maisha yangu. Nashukuru Mungu. Namwambia Mungu ni asante. Namwambia Jehova ni asante kwa sababu hata majirani wanaponitazama ni yeye anaonekana ndani yangu mbadala yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotembea ni utukufu wake unavaa juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu hata wewe mahali ulipo Mungu amekubariki. Mungu amekupa uhai, Mungu amekupa uzima, Mungu amekupatia afya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Jehova. Nasema Bwana wa mbinguni apokee sifa. Nasema Jehova apokee sifa. Natangaza tena na tena, hapo ulipo, chukua dakika kidogo umwambie Bwana Yesu ni asante. Chukua dakika 5 tu umwambie Bwana Yesu ni asante. Siku imepita, umeonekana kwangu, umenilinda, umeniokoa kwa ajali, umeniokoa kwa ajali yeyote ile, umeniokoa kwa mabaya, umeniokoa midomoni ya maadui. Mitego nilitegewa haikufaulu. Mwambie Bwana Yesu ni asante. Tujifunze kushukuru. Wakati mwingine ni vizuri kumwambia Bwana Yesu ni asante. Usiwe tu unalalamika kwa sababu ya yale mambo ambayo umekuwa ukiyapitia. Wakati mwingine inatupasa tukamshukuru Jehova. Wakati mwingine inatupasa tukamwambia Bwana Yesu ni asante. Tumpe Bwana Yesu makofi ya santaka. Amekupatia mikono ni ya kazi gani? Amekupatia mikono ni ya kazi gani? Hii mikono tumia tu kumsifu Bwana na kumshukuru. Tumwambie Bwana Yesu ni asante. Tupige makofi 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 tumwambie Jehova ni asante. Tupige makofi tumwambie Jehova ni asante. Mpe sadaka ya makofi. Mpe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Mpe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Nashukuru Bwana. Mikono yako umetumia kumpigia Bwana Yesu makofi na ibarikiwe. Mikono yako ibarikiwe na mema. Kuna wimbo huwa inaimbwa, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuimbia. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi Namuimbia ametenda mema. Huyu Yesu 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 ndiyo maana mimi namuimbia. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu. Mungu akawabariki sana tunapoenda kuanza. Tunapoenda kuanza kama kawaida, tunafaa kwenda kumshukuru Mungu kwanza, tukamwambie Mungu ni asante kabla tuanze chochote kile, akatupatie Roho Mtakatifu na kuambia Mungu akikupatia Roho Mtakatifu neema itatutosha. Bwana Yesu asifiwe. Tumwambie Mungu ni asante, mahali ametutoa ni yeye tu, kwenye tunaenda tunamtazamia tu, na Mungu Baba hatatenda. Ukisikia nimekungusa na hili neno au ukisikia nimekubariki kwa hii ibada, naomba ukanipe subscribe na Mungu atakubariki. Subscribe yako itanifanya nisonge mbele, niendelee na kumtukuza Mungu, hata maunzito ya aina gani ikikuja haitaniweza kwa sababu umenishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakubariki sana unaponitazama ukiwa mahali popote pale, unaponitazama ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa mahali popote, ukiwa njiani, ukiwa safarini, Mungu Baba akubariki na Mungu Baba akutendee mema. Akutendee mema tu huyu Mungu ambaye tunayemwabudu na si Mungu mwingine. Ni Mungu ambaye ameumba nchi na mbingu, ni Mungu ambaye anatawala maisha yetu, ni Mungu anatupenda na tena anatujali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana Yesu akakubariki sana. Kwa majina naitwa EUNICE Mutheu, mtumishi wa Mungu. Mungu akawabariki sana na Mungu akawatendee kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni kwa nini nilinguzwa, nilijipata tu katika hii hali ya kuomba haya masaa, nilijipata tu. Siwezi kuambia nilikaa chini nikapanga, ila nilijipata tu na inaendelea tu hivyo, inasonga tu ikiwa hivyo. Kila kitu yote hufanyika na sababu, na ninajua Mungu ako na sababu na mimi, najua Mungu ako na sababu na wewe, na ndio maana umekaa hapo ukinisikiliza, ndio maana uko hapo, uko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kushukuru, tuamini pamoja na tuweze kuomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, ukatusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, nalitukuza jina lako, naliinua jina lako, nalihimidi jina lako Bwana wa mbinguni, nikisema ni asante, ni asante, ni asante Mungu wa mbinguni. O Jehova, mimi mtoto wako nimekuja kwako katika masaa haya. Baba wa mbinguni, tazama, haya ni masaa ambapo Mungu Baba naenda kuchukua hii Bible na kusoma verses Jehova. Naomba Mungu wa mbinguni ukaniongoze, ukanitangulie. Nimekemea mapepo zote za kunifunga, mapepo zote za kuinuka kinyume na injili yako Bwana Yesu. Nakemea kila mapepo yote ya kunifunga na kila mapepo yote Bwana wa mbinguni haitaki nikaweze kukuabudu. Nimeikemea, nimeivunja na kuiteketeza katika jina la Yesu. Haina uwezo, haina nguvu, haina mamlaka. Mungu wa mbinguni, naitisha moto, naitisha moto ukashuke mahalini hapa. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana ukaharibu mipango yote ya shetani, unjanja wote wa shetani ukaondolewe kwetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe shetani wa kuinuka kinyume na neno hili, nimekukemea kwa jina la Yesu. Ondoka kwangu, ondoka kwa Watu wa Mungu hawa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu, wewe shetani, nimekukataa, nimekukataa kwangu, nimekukataa kwa watu wako hawa, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, shuka ukatende, shuka ukatemelaki Baba, shuka ukatende mfalme, katika jina la Yesu. Natakasa mahalini hapa Bwana wa mbinguni kwa damu ya Yesu. Natakasa mahalini hapa kwa damu ya Yesu. Natakasa hii anga kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Kila maroho yote hutembea usiku saa 8, saa 9, Bwana wa mbinguni, saa hii ni saa 9 saa usiku. Bwana wa mbinguni, kila mapepo yote inayotembea katika anga yote tunaiangusha chini katika jina la Yesu. Tunaamuru kila roho yote itii in the name of the Jesus Almighty. Mungu wa mbinguni, onekana. Nataka kusoma hili neno inibariki na ibariki wote wanaonitazama kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Usiwache huyu mzee aangalie na aachwe hivyo, usimwache huyu mama anisikilize na abaki hivyo, bali naomba Bwana wa mbinguni ukawabariki. Mungu wa mbinguni, popote ulienda mema yalitendeka, popote alienda alitenda mema, popote alienda Bwana alitenda mema, popote alienda alitenda mema, popote alienda Yesu alitenda mema, popote alienda alitenda mema, popote alienda Bwana alitenda mema, popote alienda alitenda mema, popote alienda Bwana alitenda mema, popote alienda alitenda mema. Baba, popote ulienda mema yalitendeka. Popote ulikuwa na kanyanga na wanafunzi wako, mema yalikuwa yanatendeka Baba. Na mimi Bwana wa mbinguni, mimi ni mmoja ndani ya wanafunzi wako, na nimesimama hapa Mungu wa mbinguni, naomba mema yakatendeke Mungu wa mbinguni. Mahali Bwana wa mbinguni Yesu alikuwa anafuatana na mikutano yake, wakienda kufanya miujiza Mungu wa mbinguni, kuponya watu na kutangaza Injili na kutimiza mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Mungu wa mbinguni, mema ilitendeka, mema ilitendeka, mema ilitendeka. Mungu, wacha mema ikatendeke mahalini hapa Bwana, wacha mema ikatendeke Bwana wa mbinguni katika kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Bwana Yesu, nishike mkono twende na wewe. Bwana Yesu, nipe kibali chako. Bwana Yesu, onekana. Bwana Yesu, temalaki. Bwana Yesu, pamoja na sisi Baba. Asante, asante Jehova. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Yesu. Utukufu, sifa na shukurani zikurudie Jehova. Sifa na shukurani zikurudie Jehova. Sifa na shukurani zikurudie Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru Bwana. We ni mzuri, we ni mwema katika maishani mwetu. We ni Mungu mkubwa, we ni Mungu wa kutenda. Pokea sifa Jehova, pokea sifa Ridima, pokea sifa, pokea sifa Jehova. Wote wananitazama Mungu wa mbinguni, na mambo imewasonga, shida zimewasonga, shida ya kila aina, hata hawaoni haja tu ya kukuambia ni asante. Wengi wanasikia ni kama ninawapigia makelele, ila si kupenda kwao, ni ile mambo ambaye imewasonga. Ila natangaza kwa jina la Yesu Kristo, wapumusishe mambo yao, wapumusishe hiyo mambo ambayo imewasonga, wapumusishe hiyo mambo, kuja ukayatoe Baba, kuja ukayamalize Mungu wa mbinguni. Baba wa mbinguni uishiaye milele, na wabariki Baba na kutangaza injili yako, na wabariki Mungu kwa jina la Yesu, na wabariki my Father, na wabariki Redeemer katika jina la Yesu. Onekana, tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu, ali kwa jina la Yesu Kristo. Tuma Roho wako Mtakatifu Baba, naenda kusoma hili Bible Mungu wa mbinguni. Naomba Mungu wa mbinguni ukawachilie Roho wako Mtakatifu, uachilia Roho wako Mtakatifu. Tuma malaika watakatifu.
Tuma malaika wa neno, tuma malaika wa ulinzi, tuma malaika wa ulinzi malini hapa, tuma malaika wa neno, tuma malaika wa neno, tuma malaika wa ufunuo, tuma malaika wa ufunuo, tuma malaika wa kubariki watu hawa, tuma malaika wa kuwabariki watu hawa katika jina la Yesu. Asante, asante Jehova, na kushukuru na kushukuru Jehova. Mimi mtoto wako na kuinua, mimi mtoto wako na kuabudu, mimi na mtoto wako na kusujudu katika jina la Yesu. Asante, asante Jehova, asante, asante Ridima, hani kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nakushukuru umetenda. Amen. Mungu Baba atupe Roho Mtakatifu tukasome hili neno ndani yake. Mi naomba nikabebwe na Holy Spirit. Mimi naomba nguvu za Bwana ambazo sio za kawaida akasiingize ndani ya mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana Yesu awe ndani ya hili Bible, awe ndani ya hili neno, na ninajua Mungu Baba atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kusoma katika kitabu ya Zaburi 35 mstari wa kwanza na mstari wa pili na watatu na wa nne. Ninajua Mungu Baba atatubariki. Ee Bwana Yesu, mbariki maandiko haya matakatifu. Ile neno ambalo nitaenda kulisoma hapa, usiache hata mmoja nje ya neno hili. Hata yule ambao amekuasi namna gani, Mungu mrejeshe na ukamtendee vile ambapo unavyonena ndani ya neno hili. Ewe Bwana tenda. Amen. Nitaanza kusoma. Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kingao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafadhaishwe wanaonifuati, wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru kwa neno hili na akalibariki asungumuse na neno hili ambalo tunapolisoma, maana tunahitaji ufunuo zaidi na tunahitaji kuelewa na kufahamu. Usipende kusoma Bible kama storybook, ila soma Bible na upate faida ya hilo neno katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. E Bwana, teta nao wanaoteta nami. Bwana Yesu asifiwe. Upigane nao wanaopigana nami. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anaeleza katika kitabu ya Zaburi, wewe mahali hapo ulipo, ukiwa mama kama mimi, sijui unapitia katika vita gani. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana katika hizi nyumba ambazo tunakaa, unakuta ziko na vita. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta wamama tumesumbuliwa sana na ndoa zetu. Hata utakuta katika kukaa ndoa, unakaa ni kwa sababu unasema uko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unavumilia ile ndoa, dakika ya mwisho unakuja unatoka. Kwa nini? Kwa sababu ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unamwambia Bwana, e Bwana, utete nao wanaoteta nami. Mi ni kukuhimiza tu na kukupea nguvu na kukuambia piga magoti ukamwambie Bwana apigane nao wanaopigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambaye hawataki ukiwa kwa maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu shetani akaingia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakatumika kama demon kwako, wakatumika kama kishetani fulani cha kukukosesha furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukakuta watu wamekuinukia sana, wakakusengenya, wakakuwekelea, wakakupiga vita, watu wa familia wakakuingililia, wakasema hautakaa katika hiyo ndoa. Mungu anasema ama kitabu ya Zaburi inatufundisha tupige magoti, Bwana apigane nao. Hii ni wakati ambapo hufai kushinda ukiwa na mafikiria mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana atete nao wanaoteta na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi nimekuja kukutangazia pia, Bwana anaenda kuteta na hao wanaokufuatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataenda kuwapiga mwenyewe. Usiwapige kwa kuwapeleka kwa chifu, usiwapige kwa kuwapeleka polisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja mshikane mashati mpigane. Bwana Yesu asifiwe. Mi nimekuja kukuambia hii vita muachie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pengine katika Bible inasema hivi. Najua unasomanga Bible na unajua hili passes. Mungu anasema, hiyo maandiko inasema hivi, vita sio zetu, vita ni za Mungu Baba, na vita ambazo tunapigana sio za nyama na damu, bali ni za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vita ambazo unajipigania ndugu yangu, nyenyekea. Unajua kuna mahali ambapo Musa aliona vita zimekuwa mingi sana, akainua mikono, vita akaachilia Mungu apigane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu ya Mhubiri inasema kila kitu na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hujafika uchukue mkuki uende uwapige, ila wakati unao ni wakati ambapo unafaa kupiga magoti na umwambie Bwana, ee Bwana, pigana na hao wanaopigana na mimi. Wamenikalilia chini na wakanichafulia jina, wamenisengenya, wameninenea maneno ya aibu. Mwambie Mungu akapigane na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita tunapitia katika ndoa wa mama. Kuna vita nyingi tunapitia katika marriage. Unakuja unaangalia pale kwenu vile umetoka, unaona kweli siwezi rudi pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wacha tu nivumilie kwa huyu bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali unajiuliza, pale kwetu mamangu hana uwezo, nitatoka katika hili ndoa, hao watoto nitawapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ila kila kitu yote na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine tunapitia mambo, inabidi ile mambo ambayo tunapitia sana sana sisi wa Kristo, sana sana ukiwa we umeokoka, ukiwa umeitwa na Mungu, tunapitia changamoto mingi, watu wangu. Lakini katika zile changamoto, kama hauna imani, utakuta zile changamoto zimekunasa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho unapambana na kuvumilia, ukae kwa ndoa, ufiche aibu, unavumilia, mwingine anaamuka pale na unakuta tu ni mzazi wako, unaweza kuta ni mama yako, mama yako mdogo na mama yako mkubwa, aseme wacha niende kwa mganga, niende nikaharibie yule mama ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika hapa ndipo unasikianga sasa, kweli utaombea mama yako mambaya au utamwachilia mbele za Mungu, Mungu aweze kundili na yeye. Inafika mahali, kwa sababu hata maandiko inasema waheshimu wazazi wako ili uweze kuishi miaka mingi, siku zako zikaweze kuongezeka. Ila mi nauliza swali, huyu ni mama yangu, ninang'ang'ana na kukaa katika ndoa, ila ameamuka. Kuna wazazi wambaya. Kama uko hapo na wewe ni mmoja wa hao, rekebisha leo, na kusii tu, rekebisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kusii mama yangu, kama uko hapo, rekebisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Maana kila ambacho unachokifanya leo, kesho utavuna, na kila siku ina hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ina hukumu yake. Mabaya ambao umeyatenda leo, usiseme utakuja kuhukumiwa siku za mbele kabisa. Hapana. Jambo unaoitenda leo ina hukumu kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeamuka ukamtendea mama mwenzako mambaya, ukakuja akiwa ameanika nguo kwa kamba, ukachukua nguo yake moja kwa kamba ukapeleka kwa mganga. Nia yako ni moja tu, unataka huyo mama akataliwe na bwana yake, unataka huyo mama mambo yake yaharibike. Na tusiende mbali sana, wewe ni mama yake mdogo ama wewe ni mama yake mkubwa. Je, hii jambo unaiona ni nzuri? Hii jambo itampendeza Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Ikiwa uko hapo unafanyia kijana yako hivyo na ni mtoto wako, ikiwa uko hapo unafanyia msichana wako vitu kama hizo, na kusiwacha, maana kila siku ina hukumu yake. Hakuna siku inapita bila hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku inapita. Ikiwa ulitenda wema, kesho huo wema utaipata. Ukiwa ulitenda mabaya, kesho hiyo mabaya utayapata. Hata wacha nikuambie, ikiwa unaishi duniani miaka 60, sawa, kumbuka kila siku ina ubaya wake, hasa kwako wewe unaotendea mwenzako maovu, na ile njama unaoifanya haina faida kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Hata usiponiambia amen, Mbora tu nimekuambia ukweli. Kila siku ina ubaya wake kulingana na kile ulichotendea mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa nitasimama hapa na kuomba na Mungu nifanikiwe mbele za Mungu, baba yangu akanisikie. Haya mambo ambayo anayosema katika hili kitabu hayatimize. Ikiwa ni wewe mama yake ulifanya hivyo, huyo mtoto unafikiria atapitia changamoto gani? Maana kumbuka, sio yeye amekuhukumu, bali ni Mungu amemhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapo, pandirika, maana Bwana anasema teta nao wanaoteta nami, wanaoteta nami upigane nao, uwapige wanaopigana nami, uishike ngao na kingao. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, wanayekimbizana na maisha yako, Mungu atete na wao, Mungu awaulize. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofuatana na wewe hawataki ukiwa kwa ndoa, hawataki ukiwa na maisha mazuri. Mungu anasema awafuatilie usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Usimame unisaidie. Namwita Mungu juu ya maisha yako, asimame akusaidie. Umelia sana kwa sababu ya ndoa. Mtu alikuja akakuendea kwa mganga ili kukuroga na kukuharibu. Haonange tu ukipigwa mpaka dakika ya mwisho. Je, kuna faida anapata? Hakuna. Shetani hatamlipa, maana anamtumikia shetani. Mungu naye hatamlipa, ila atambaki katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uko hapo unaharibia mwenzako maisha, wacha na kusii, wacha tu kwa jina la Yesu Kristo. Utoe na mkuki uwapige. Bwana nakuita, toa mkuki uwapige hawa wanaopigana na watoto wako, uwapiganie katika vita ambazo wanazozipitia, wapiganie kazini, wapiganie ndani ya familia, wapiganie Jehova. Pigania huyu mama kwa ndoa yake, mpiganie Mungu wa mbinguni. Huyu mtu aliyochukua mzee wako, huyu mwanamke uko nje aliyochukua bwana yako, na unangoja bwana yako akuje kwa nyumba, hakuji. Unalala tu, watoto wakikuulizanga, mam, babako wapi? Wakati ni huu, wacha Mungu akapigane naye sasa. Wacha mahali walipo wakavurukane. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mahali alipo wasipate amani kabisa, wavurukane mpaka harudi kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Unampigia simu bwanako, inachukuliwa na mwanamke. Yule mwanamke anakupatia maneno makali, yule mwanamke anakutolea ukali mwingi sana, na nia yako ni unataka kujua tu bwana wako ni salama, unataka kujua baba ya watoto ni salama au ni nini ilimpata. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia kwa jina la Yesu, namwita Mungu Baba akakupiganie. Namwita Mungu Baba akakutetee kwa jina la Yesu Kristo.
Wacha Mungu akapigane nao wanaokuletea kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuchokosa ambao wamesimama na ni watu tu kama wewe, lakini wamengeuka, wamekuwa maadui mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeachiwa mtoto mdogo hapo kwa nyumba, hakuna chakula, yule mtoto anakunyonya, unalia tu, unauliza Mungu, Mungu, kwa nini niyapitie haya? Unalia tu, unauliza Mungu, ni kwa nini nikae kwenye mateso haya? Ni kwa nini haki Mungu? Mpaka unaanza kujiuliza, si hata heri ningetoa huyu mtoto kuliko nihangaike hivi. Toa hiyo maneno kwa mawazo yako, wacha Mungu atete nao wanaochokoza ndoa yako. Huyo mwanamke hako pale nje, amechukua bwana yako, unaaibika, watoto wakikuuliza mamu, babako wapi? Kila wakati watoto wakikuuliza, unabaki kwenye kilio, unafikiria sana sana. Nimekuja kukuambia tumuite Bwana Yesu apigane nao katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma malaika kwa hiyo nyumba mahali Bwana wako yuko, wapigane mpaka arudi kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anasema uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe wafadhaishwe. Huko bwanako anaenda analala akiwa amekuacha hapo kwa nyumba, unajiuliza na bwanangu ako wapi? Nikipiga simu inachukuliwa, ninatukananwa, ukimuuliza unapigwa. Usijali, Mungu anakupenda. Chukua hatua, wacha Mungu akakupiganie, wacha Mungu Baba akakutetee kwa jina la Yesu Kristo. Maana anasema kila mabaya yote wanakutakia itawanasa wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anapembeleza nafsi yako, Mungu anapembeleza moyo wako, anakuambia tulia, nitapigana nao. Tulia, hizi vita ni zangu, ila sio za kwako. Nimekuja kukuambia anayemaliza haya yote ni Jehova. Anayemaliza haya yote ni Jehova, katika kitabu ya Zaburi 35, katika jina la Yesu Kristo. Wacha waaibishwe, bwanako arudi kwa nyumba, akae na familia yake, waaibishwe wote waliompatia advice mbaya, wote waliokusengenya wakisema umeachwa, wote waliokuingililia kwa maneno makali. Mungu anasema anaenda kuwaaibisha, hata inasema na waaibishwe katika jina la Yesu, waaibishwe nyuma, wabadaishwe. Wacha nikuambie, wakati wanalala wanaamka, wanapotembea, kila kitu yao yote itakuwa ya aibu. Hao walioinuka kinyume chako, hata wawe ni wakina nani. Maana hapa Baba hajasema ikiwa ni fulani, ikiwa ni nani wenu, sitamuuliza juu ni wenu. Hapana, Bwana anasema na waaibishwe, na wabadhaishwe, waaibishwe na nyuma yao wabadhaishwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo, hizo vita ambazo unapitia zifike mwisho. Hiyo kilio umelia kwa hiyo nyumba ikifike mwisho. Huyo ndio Bwana ako na arudi alee watoto wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uko mahali huyo baba hako, tunatuma malaika Mikaeli akawavuruge, wavurugane, wavurugane, wakose amani, wakose amani, harudi kwa familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa alishikwa na kamote, ikiwa alishikwa na uchawi ya kutoka wapi, haijalishi. Tunatuma malaika kuko, tunatuma malaika, tunaamuru malaika wa Bwana, tunaamuru malaika wa Bwana, tunaamuru malaika wa Bwana hawaende, wavurukane, wakose amani, wakose amani katika jina la Yesu. Kitanda mahali ambapo amelala, tunaimwagilia maji ya Mungu, tunamwagilia maji, tunatuma malaika aliona maji akaimwagilie. Chakula tunaiharibu ladha, chakula tunaiharibu ladha kwa jina la Yesu Kristo. Akose amani, akose amani huyo mwanaume wako, akose amani mahali alipo, akurejee wewe na watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Ilo shimo wamekuchimbia, ninawashika na kuwatumbukiza ndani wenyewe kwa wenyewe kwa jina la Yesu. Natangaza mumeo aachiliwe, natangaza mume wako aachiliwe, natangaza baba ya watoto wako aachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Oh Mungu wa mbinguni, oh Mungu wa mbinguni, hakuna kama wewe Jehova. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wanaonizuilia mabaya wawe kama makapi mbele ya upepo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hata usiponiambia amen, kuna yule mwingine ananiambia amen. Usiponiambia amen, juu unafanya haya, nakwambia wewe, hata usijali kwa imani yako usiponipatia. Mungu ako hapa na malaika wake wananiambia amen, na kuna mwingine hapo yule umemuumiza ananiambia amen kwa jina la Yesu Kristo. Wanayekuzuilia mabaya, wanayekuzuilia mabaya wawe kama makapi mbele ya upepo. Natangaza kwa jina la Yesu, wanadamu ambaye wameinuka kinyume chako, wamekung'anyang'a Bwana, wengi wamefurahia ukiwa katika hali hiyo, wengi wanafurahia kiu Bwana wa mbinguni. Bwana wako akiwa amechukuliwa kule, watoto wanafukuzwa kwa shule, nyumba ndiyo hiyo inafungwa, chakula hamna, akiwa anatafuta na kwenda kulea watoto wa wengine. Oh, this is bad. Mungu wa mbinguni, hiyo mabaya wanakutengenezea iwarudie kwa njia saba. Hiyo mabaya wanakuandalia iwarudie kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo. Wawe makapi mbele ya upepo.
Watu ambaye wameinuka kinyume chako, wamekuchukulia bwanako, wamekuchukulia mume wako, wameongea maneno machafu, bwanako akakuacha, wameleta matengano kwako. Natangaza kwa jina la Yesu, wafadhaishwe, waangushwe mbele yako na wasipate amani kabisa, kwa jina la Yesu. Maisha yao itaharibika ikae kama upepo, kwa sababu ya mabaya waliokuandalia, maovu waliokuandalia, kamuti waliokuletea, tumitego twa kiuchawi walileta, kutuma vitu kwa mlango yako usiku ukiwa umelala. Siwarudie kwa jina la Yesu Kristo, siwarudie kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza back to the center, back to the center, back to the center kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yao haitakuwa mema kabisa, maisha yao itakuwa ya kilio. Hayo yote waliokuandalia inarudishwa kwao kwa njia saba. Maisha yao inaharibiwa hapa duniani, ikae kama upepo kwa jina la Yesu Kristo. Inaharibiwa ikae kama upepo katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba onekana, Mungu Baba temalaki kwa jina la Yesu. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Natangaza kwa jina la Yesu, huyo mtu ambaye ukuja uamuka usiku anajibadilisha na kuwa kama kipaka, anajibadilisha na kuwa kama kaumbwa. Natangaza kwa jina la Yesu, njia yake na ijae giza hata asione mbele. Huyu amebeba nguo yako aende akakuroge, mambo yake yako iharibike, maisha yake iwe kama makapi mbele yake, malaika akimfuatia katika jina la Yesu Kristo. Yaani nakwambia, anaamuka usiku mapema ukiwa umelala, anakuja kama amejigeuza kama inzi ama kunguni, anaweka mitego kwa mlango. Ukiamuka asubuhi na kwenda kazi, unaenda unakuta kazi imenyamaza, unashindwa ni kwa nini na jana nilikuwa kanisani, unashindwa ni kwa nini na niliomba. Wacha nikuambie, anaofanya haya ukiwa umelala, malaika wa Bwana amufuatie njia yake, apate giza kubwa, hata asipate njia ya kukuja kwako katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wakamfuatie, na tena malaika akiwaangusha chini, malaika amfuatilie na akamwangushe chini. Natangaza huyo mama mchawi anaokuja ukiwa umelala, anakuja anapanda ushirikina kwa mlango, anakuja anapanda uchawi yake ndani ya geti. Natangaza kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana akamfuatie, malaika wa Bwana akamwangushe, na hiyo njia anatumia kukuja kwako ijae giza, achanganyikiwe, achanganyikiwe, asijifahamu kabisa, achanganyikiwe, achanganyikiwe kwa jina la Yesu. Maana bila sababu wamenipichia wavu, bila sababu wameichimba shimo nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana bila sababu wamekufuatia, bila sababu wanataka kukuangamiza, bila sababu. Yaani huyo mtu akiulizwa ni sababu gani unaomfanyia mwenzako hivi, hawezi akasema. Akiulizwa ni faida gani anapata katika hii mambo ambaye anafanyia mwenzake, hawezi akasema. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo maana Bwana anasema, maana bila sababu wamekufichia wavu. Yaani hao watu bila sababu wanakuwekea kifo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaichimbia nafsi yako shimo. Ndiyo maana Bwana anasema atawafanya hivi. Wamekuchimbia shimo, ila tunaomba Bwana akashushe malaika wake akawatumbukize ndani ya shimo wenyewe katika jina la Yesu. Uharibifu na uwapate kwa ghafula, na wavu alionificha umnase yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani, wacha nikuambie jinsi maadui hawa wanazidi kukuinukia, jinsi hawa wachawi wanazidi kukuinukia. Huyu anti anazidi kwenda kwa mganga juu yako, huyu ango anazidi kwenda kwa mganga, anazidi kuinua madhabahu zake. Na kuambia kwa jina la Yesu. Maandiko hii inasema uharibifu umpate kwa ghafula. Hapo ndipo unakuja unakuta mtu kama huyo amepatana na wakora wamemumaliza. Mtu kama huyo amelala amekosa kuamuka, kidogo ameanguka ameumia kidogo. Mtu kama huyo hata akipewa pesa asiwezi zikamsaidia, ni lazima asipotee. Maana maandiko inasema na uharibifu na uwapate kwa ghafula. Uharibifu uwapate ghafla ghafla. Kwa hivyo ninajua kipindi ambacho ninamtegemea Mungu anisimamishie ndoa yangu, jinsi ambapo napomtumainia Mungu anisimamishie watoto wangu wawe salama. Kuna mtu mahali anazidi kufuatwa na uharibifu, maana alinitakia mimi, ila Bwana akamrudishia kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Bwana anasema jambo mbaya impate ghafla, kama uelewi vizuri. Yaani uthuku umwithie ngafula ngafula mundu usu ndesa kuona nesa eka ngutavie nundu namo maandiko ni mamuumanite mamwite ndukatate kuona nesa thayuni waku. Utakuta mtu kama huyo kidogo amepatwa na ajali, mumemkimbiza hospitali, kumbe ni vitu zake anawapandia usiku mkiwa mumelala na munaomba na mujui, ila munapiga tu magoti, munaambia Mungu, Mungu tusaidie, Mungu tupiganie, Mungu tutetee. Kumbe hapo mahali munasema Mungu tutetee, kuna mtu ako nje, kuna mtu ako kwa nini, kwa gate na amesimama na vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mnaenda kuamuka asubuhi, munaitwa, munaambiwa semeji ni mgonjwa, munaambiwa anti ni mgonjwa, mnashindwa alifanya nini? Kumbe malaika alimfuatia na akamtendea haya. Kumbe alikuja tukiwa kwa nyumba, tukiwa tumelala na familia yangu, na mimi sijui, ila nimepiga magoti, Mungu nipiganie, Mungu nitetee, Mungu nitetee. Kumbe saa hii nasema tu Mungu nitetee, kuna mtu ako kwa mlango. Mungu ameshusha malaika, wameanza kumpiga, wameanza kumfuata. Ndio maana inasema uharibifu na uwapate ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe inasema tu wenyewe. Na kifo wameniwekea, kama ameniwekea kifo cha kuua kazi yangu, kama ameniwekea kifo cha kuua maisha ya watoto wangu, kama ameniwekea kifo cha kuua huduma yangu, na kuambia hii maandiko inasema kana kwamba chochote wamenipitia kimbaya kiwafuate. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja kwa njia saba, kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja kwa mlango mmoja, ila watatawanyika kwa milango saba. Bwana Yesu asifiwe.
Chochote fulani amekuwekea kwa mlango yako, abebe aende nacho, uachiliwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. After Mungu kuwakemea adui zako, after Mungu kuwarudishia wabaya na umbaya wao, hapa utafurahia katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa utaenjoy maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni bwana yako utaenjoy maisha na yeye. Ikiwa ni bibi yako mutafurahia katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu umeokoka na katika kumtumikia Bwana. Kama mimi hii masaa sasa nimesimama hapa, ninaendelea kuomba na kusoma hili neno ili niweze pia hata mimi kuwabariki na nifurahie katika Bwana mkiwa mnabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuna mtu amesimama kwa mlango na sijui mbali, malaika wa Bwana anamfuata, anamtandika, anamwangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kutoka kwa hayo yote Mungu akimaliza kuyafanya, nitakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nitafurahia na watoto wangu. Kuna watu ambaye wanakufanya ukae kama umekunjamana uso, na hiyo ndio furaha yao. Wengine wanakuangalia wanasema, wacha kakae hivyo, hata kalikuwa kanajisikia, wacha wakae hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hao wanayefurahia ukiwa kwa haya maovu, Bwana atawarudishia wote kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, yule mchawi amekuwa akikupandia vitu, mitego, uchawi, madawa za kiunganga, hata ziwe zinatoka wapi, ukiwa umelala na ujui, siwarudie kwa jina la Yesu. Wengine wanatoa nguo, wanakusunguka wakikutaja mara saba, wanataja jina yako. Kama ni mimi EUNICE, unastukia wanasema tu EUNICE, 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 EUNICE. Nakwambia hapo anazunguka ajisunguke mwenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta kamama akana kitu, lakini unashindwa kanapewa faida gani, kanalipwa nini? Hakuna, hakuna faida. Kile ambacho unafanya na hakina faida, wachana nacho, tafuta kitu ambacho kiko na faida ukaendelee kunini kufanya. Utakuta mtu anataja watoto wako na amewaandika pahali. Hey, fulani, oh, fulani, oh, oh, fulani, oh, fulani. Wengine wanaanza kujikuna kuna huku, oh, fulani, oh, fulani. Siwarudie kwa jina la Yesu Kristo. Yule amesimamia watoto wako anawaroga akiwa uchi, apigwe na radi ya nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Na amuru malaika akamukomeshe kwa jina la Yesu. Mwingine anachukua mchanga anaongea na wakwe hivi wasiendelee, na ni usiku saa 9 masaa kama haya, anaendelea tu kukusunguka. Natangaza hapo, anapeperusha mchanga, akichota mchanga tu hivi aongee maneno ambayo ataongea, ati anavurisha hivi anasema na anatuma maneno. Natangaza kwa jina la Yesu, akifurisha hivyo apigwe na radi ya nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Malaika amfuatie na ampige na amwangushe na amteketeze katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mwingine ameenda amepewa masharti, akaambiwa ikifika saa 6 kalia hii kifangio, Pepea mpaka kwa mlango wake na kuambia hapo mahali umesimama, unadondokia huyu mama, unasuasua katika anga kwa sababu ya huyu mama, ati unapeperuka na kifangio na kundondosha chini kwa jina la Yesu. Natuma nguvu za Bwana hapo, huyo mama mchawi anatembea tembea hapo, huyo mzee mchawi anatembea tembea, na muangusha na uteo wake, na waangusha na hizo vifangio zao kwa jina la Yesu Kristo. Njia yao katika anga na iwe giza katika jina la Yesu. Wachanganyikiwe, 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 waanguke chini, waanguke chini katika jina la Yesu. Uchawi wake umrudie mwenyewe. Tutaendelea tu kusoma Bible, ukuwa unanifuatilia kila siku. Kuna kitu hujawahi jua utaijua katika huu wakati, katika jina la Yesu. Kuna jambo ambaye hujawahi jua ila utaijua kwa jina la Yesu Kristo. Endelea tu kunifuatilia, maana kuna sijui kama ni kitabu ya Wafalme inasema wataikula damu yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema watakula uchawi yao, au wamesimama mbele yako wakule uchawi yao wenyewe kwa jina la Yesu. Wakuachilie upate furaha, wakuachilie upate amani kwa jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako, twakushukuru, twakuinua. Tunasema ni asante Mungu wa mbinguni uishiaye milele. Baba, ni asante kwa sababu ya neno hili, mfalme wa falme. Wacha Baba wa mbinguni tusijipiganie vita. Wacha Mungu wa mbinguni ukapigane nao wanaopigana na sisi. Hao Bwana wa mbinguni wanaotufuatilia bila sababu, Mungu wa mbinguni, nenda ukapigane na wao kwa jina la Yesu. Nenda ukawapointi kwa kidole chako ambacho kimejawa na nguvu na uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni uishiaye milele, mfalme wa falme Jehova, kila maadui wote wanainuka kinyume chetu, Baba pigana nao, Baba toa mkuki, Baba pigana nao, Baba tutetee, Baba kwa upande wetu katika jina la Yesu. Wacha tuwe na uwezo kama wa Daudi, wacha tuwe na ujasiri kama wa Daudi. Daudi alitoka na akajiamini, akaenda Bwana wa mbinguni kukuita na akakuamini wewe, hakika akamshinda Goliathi. Na mimi nasema hivi, magoliathi wote wamesimama mbele yetu washindwa katika jina la Yesu. Magoliathi wote wamesimama mbele yetu wapigwe na radi za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uishiaye milele Jehova, mbariki kila mmoja amenisikiliza mahalini hapa Bwana, mbariki kila mmoja ambao anao ungamanika pamoja na mimi Jehova, hata kutoka mwanzo mpaka sasa Jehova, na ambacho tunaendelea, mfalme wa falme, wabariki ukawatende, wabariki Baba ukawatetee. Kama kuna mtu hapa Bwana alikuwa ameamuka kwenda kujiulizia, Mungu mpe roho ya utulivu sasa, uende ukadili nao Jehova, uende ukampiganie, uende ukamtetee, ukamwondolee aibu aliwekwa, ukamwondolee madharau aliwekwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni onekana. Maandiko inatufunza hivi Baba, utaenda kuteta nao wanaoteta nasi, utaenda kung'oa mkuki na kuwapiga na kuwatupilia mbali. Baba nakushukuru Baba, onekana Baba, tawala Baba, tawala, mfalme wa falme, katika jina la Yesu, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kushukuru Jehova, amen. Asante Jehova, bariki watu wako.